Kumekucha, kumekucha.
Eh bwana, naomba wali maharage.
Aisee, hapa tunauza viatu hapa.
Eh?
Hapa tunauza viatu, hapa ndo fundi mguu tunauza viatu. Sema kwa
Ah ah, sasa nimeona hii ya maua maua nikafananisha na dera ndugu yangu. Nikajua kwa mama ntilia. Hapa nani ba fundi miguu. Ah! Anauza viatu basi niliona vibaya. Basi naomba unisaidie unihudumie, nipe kiatu kibaya.
bro, hapa tuuze viatu vibaya. Si unaona viatu vyote vikali.
Ngoja. Wewe mimi nakwambia au labda huelewi vizuri ndugu yangu.
Sielewi.
Naomba unipe kiatu kibaya.
Kama si hawa bwana.
Nakutania mimi ni msanii bwana, nimeagizwa na fundi mguu.
Ah, wewe ndio unapiga tangazo.
Sema sasa sijaanza. Basi nani, naomba kalete chakula basi nianze tangazo.
Anza basi. Sasa imekuwa mgawani hapa tunauza viatu.
Duka lingekuwa lako singegusha nipiga embaka nichukulie chakula au nifanye kazi mimi nile hapa nifanye tangazo.
Pia kama umekuja kula ndio ufanye tangazo kama mwambie boss tumeshindwana.
Umeshindwana, we ushindwane na mimi.
Sasa hapa umeona mimi nauza chakula, nauza viatu.
Eh? Haya basi nimeshindwa basi.
Bwana, toka zako bwana.
Naondoka. Naondoka au niiti?
Wewe vipi bwana, toka bwana.
Ah, nafanya tangazo lakini nauli utanipa. E bwana, tuko hapa kwa fundi miguu. Ndugu yangu, ndugu yangu, ukitaka kiatu cha kuoea, cha kuolewea, ukitaka hemu angalia, angalia viatu hivi. Oa, sio mchezo. Ni hapa hapa Kariakoo. Uona ni shuti ni mtaa gani unaitwa?
Na Ng'ombe na Kongo.
Ng'ombe na
Na Rung'ombe na Kongo.
ah, huku Kongo kuna Wakongo.
Una masikio au una masikio?
Ni pale juu, nimulikie logo hapo. Panaitwa kwa fundi miguu na ng'ombe na Kongo. Hamna Mkongo, ng'ombe hamna, ila majina yake ndo hayo unaambiwa. Sawa bwana, naondoka sawa.
Karibu bwana.
Asante. Ndio fresh, nilikuwa nakutania naomba hiyo hela.
Hela hamna, kama kaongea na bosi shehe.
Ah, au sio?
Eh, kaongea na
Wewe ni kabila gani bwana mgumu kuelewa? Ah.
Baby,
Be,
asante kwa kunifanyia masaji. Nimeona mwili mwepesi.
usijali baby. Alikuwa anakufanyia massage?
Hapana, alikuwa hanifanyii masaji. Yeye kuna siku hiyo alikuwa anataka anifanyie tohara kwa kutumia panga na shoka, nikakimbia.
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu kuna siku hiyo aliniaga, alisema anaenda kwa bibi yake msibani. Kwa hiyo alifika hata hakuniambia kama amefika, nikampigia simu nikasema, bebi, mbona hunitafuti? Akasema, kwani umepotea?
Ah, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
I wonder.
Asante. Alafu bebi, kuna siku kwenye chakula aliniwekea amila, ile kula tu tumbo likaanza kuumuka, tumbo likawa linavimba linakuwa likubwa.
Be.
Nikasema, bebi, mbona tumbo langu linakuwa kubwa baada ya kula hiki hapa chakula? Akanishika akanilaza kifo cha mende, akaanza kusema push push push, mtoto anatoka.
Ha! Ha, jamani, mwanamke mbaya huyo baby. Baby pole.
Asante. Alafu bebi, mimi nakupenda sana,
Be, nakupenda pia baby wangu.
nimekuwekea fulutanki kwenye gari yako.
Ha, jamani baby, umepata wapi tena hela? Si nilisema usijichoshe.
Au sijali bebi, si unajua mimi hapa ni mdau mzuri wa bahati nasibu ya taifa. Humo kuna michezo mbalimbali bebi. Sasa kuna huo mchezo ambao mimi nilicheza, nilichukua tu 1,000 tu nikacheza huo mchezo inaitwa Spin for Cash. Unazungusha hilo hapo gurudumu lako, ikiangukia kwenye 2,000,000 au 500,000 au 50,000 au 30, Unashinda wapo mchezo. Kwa hiyo mimi nilishinda 500,000. Kwa michezo ni mingi humu. Ni rahisi kabisa kucheza bebi, kama nawe unataka ucheze. Kwa mfano sasa, ukiwa na simu yako hiyo hiyo simu kubwa hiyo macho matatu, unaingia www.nationallottery.co.tz. Lakini kama labda mtu mwingine au rafiki yako ana kasimu kadogo kale, unaminya *149*88#, michezo ipo humu ndani. Ndio maana tunakwambia kuwa mchezoni ushinde.
Sijai baby, na mimi kesho nitakupatia pesa za kutoka out.
Asante bebi. Alafu kuna siku hiyo mwanamke nilikuwa mimi nafanya juu chini ili apendeze, ale vizuri, alale vizuri. Kwa nikawa nakopa pesa kwa watu, nakopa pesa kwa watu nampatia yeye. Sasa kuna siku hao watu ambao sasa nilikuwa nakopa pesa wanakuja nyumbani wananisumbua kudai pesa zao. Hiyo ikaniingiza kwenye mawazo, nikawa nawaza nawaza ndawalipaje. Basi huyo mwanamke akaja bila hata kuniuliza chochote akaninyali. Alafu akasema, nakuona Khadija Kopa.
Jesus.
Kinyesi.
Jamani, nini tena Magwaya jamani, Magwaya, Martinez, Yolo jamani, simameni kwenye hizo siti jamani. Hizo siti ni za Kunya, Bruno Fernandes, Mbeumo. Wewe nanili Martinez, simama hapo. Jamani, mimi siondoi gari, siondoi gari kwa sababu hao ndo masteka ambao tunawategemea sisi. Sesko, kaa siti yako hiyo hapo nzuri ya mbele, hiyo siti ya dirishani. Siondoi gari. Jamani, hivyo vitumbua mbona tena mnagombaniana vitumbua jamani? Wawe nanili Magwaya, hivyo vitumbua jamani, kila mtu atapata. Hizo sambusa za kaliki sasa. Jamani, siondoi gari, siondoi gari. Jamani, Magwaya, kwani unapiga Bruno Fernandes?
Yo, how are you? Shalom, shalom. Asalamu alaikum. Kuna haja ya kuambia nimevalishwa na nani? Eh? Si mnajua eh? Red Devil shetani. Hello.
Tumevalishwa na shetani.